Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo watu wa Mungu, hamjambo. Ninaungana na wote waliopata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sabato ya leo na ibada ya leo. Nami pia namshukuru Mungu katika nyumba hii ya sala kwa ibada hii na huduma ambazo leo zimeendelea kutendeka hapa katika nyumba hii ya sala, kanisa la Waadventista wa Sabato Mzumbe. Katika nyumba hii ya sala namshukuru Mungu pamoja nanyi ambao Mungu ametupatia upendeleo wa kuwepo katika ibada ya leo. Nashukuru sana uongozi wa jimbo hili, katibu mkuu wa jimbo hili ECT Mchungaji Shashi amejali mno kuabudu pamoja nasi, kumwabudu Mungu wetu. Tunashukuru sana Pastor. Wachungaji ambao tuko nao, Mchungaji Aswai, viongozi wetu wa kanisa hili, wazee wa kanisa, waumini wote kwa ujumla, tunamshukuru Mungu. Leo imekuwa sabato ya pekee ambayo tumeona hapa familia mpya kabisa hapa ikianzishwa katika huduma takatifu ya ndoa na Mchungaji Lupakisyo Makobela Mwakasweswe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na Bwana aendelee kuwabariki. Kwa furaha mlionayo iendelee katika Bwana katika safari hii mnapoendelea mpaka atakapokuja Mungu wetu na mkombozi wetu. Ninawashukuruni sana kanisa la Mzumbe. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, kanisa la Mzumbe, kwa njozi kubwa ya kanisa hili. Bwana aendelee kuwabariki na kuwatumia. Amani ya Bwana iwe nanyi. Amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu ambalo limejengwa katika aya tulizosikia zikisomwa na Mchungaji John Laswai kwenye Mwanzo 6 aya 13 hadi 17. Hizo aya ndizo zimebeba ujumbe wa leo, na ujumbe huo na kichwa kinachosema usiikose safina. Usiikose safina. Don't miss the ark. Sauti hii ilisikika sasa ni zaidi ya miaka 4000 iliyopita. Wakati sauti hii inasikika, usiikose safina, nisiikose safina, tusiikose safina. Miaka 4000 iliyopita sauti ilisikika, na mhubiri mkuu anayetajwa katika historia ya maandiko matakatifu wakati ule anaitwa Nuhu. Yeye miongoni mwa waliohubiri aliyesimama kwa miaka hiyo yote na inatukia akiwepo, maana hakuwa peke yake aliyehubiri habari hizo, walikuwepo wengi. Babu yake na alishiriki, baba yake alishiriki, ingawa walikufa kabla ya tukio lenyewe halijafika, lakini yeye akisimama katika jukwaa mbalimbali wakati wa watu wale, neno lilikuwa tusikose safina. Huo ndio ulikuwa ujumbe mkuu. Haikuwa kitu rahisi sana ujumbe ule kupokelewa, na nitaeleza ni kwa nini. Lakini ni kwa nini Mungu aliona ndio huo ujumbe kwa wakati ule, tutaiangalia pia. Ila tusikose safina. Na Biblia inaeleza ya kwamba ujumbe huo ulisikika miaka 120. Sasa hivi sisi tunaishi miaka 70, 80, lakini bado maisha yetu yanapungua.
Na ni ulimwengu mzima, ziko nchi chache ambayo kidogo inaongezeka, lakini kwa ukweli tu ni kwamba maisha yetu yako pale, na wengi yanaposhika ama yakivuka pale ni wa kuhudumiwa, bila watu wengine hawezi kujihudumia yeye mwenyewe. Lakini alitoa ujumbe ule miaka 120, TUSIIKOSE SAFINA. Na sababu ya kwa nini watu wasikose safina, kulikuwa na taarifa, tangazo kutoka kwa Mungu. Mvua itanyesha na ile mvua itafunika kila kitu katika sayari ya dunia. Kila kitu kitafunikwa. Kwa hivyo usalama itakuwa ni yeye aliye ndani ya safina. Basi na mimi nikawa najiuliza sana kwamba kwani Mungu hakuwa na njia nyingine ya kuokoa ni ila mpaka atumie safina? Na ndio hoja ambayo nami nilipoifuatilia nikawa najiuliza kama huko nyuma amewahi kufanya hatua ya kuokoa bila ujenzi wa jengo lolote, kwa nini safari hii anawaambia wajenge safina? Kwa hiyo TUSIIKOSE SAFINA ni ujumbe unaotaka watu wausikie, watu wautoe, watu wajenge, watu waitikie. Hayo mambo manne peke yake: watu wausikie, watu wautoe, watu wauitikie, watu wajenge safina. Haya mambo manne ndio yaliyokuwa yanazunguka pale, na mtu yeyote aliyeitikia alihusika kwenye ujenzi. Lakini mtu yeyote aliyeitikia ni kwamba amesikia, ni kwamba amesema. Tusiikose safina. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, unapotutazamisha tena kwa neno lako, tusiikose safina. Sasa tunakusihi utufundishe kwa uwepo wa Roho Mtakatifu na kutujalia kuitikia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Tusiikose safina. Fungua tena kitabu hicho cha Mwanzo, usome aya ya 13 na aya ya 17 inayotueleza juu ya kile Mungu alichopanga kufanya. Hebu soma msomaji.
Anasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili, kila mwenye mwili umekuja mbele zangu,
Ndio. Kamwambiaje? Mwisho wa kila chenye mwili umefika mbele zake,
kwa sababu wameijaza dunia dhuluma,
wameijaza dunia nini?
Dhuluma,
Nini kanisa?
dhuluma.
Dhuluma.
Basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Nitawaharibu pamoja na dunia.
17 anasema,
17.
natazama
Natazama nitafanyaje?
nitaleta gharika ya maji juu ya nchi,
Nitaleta gharika ya maji juu ya nchi,
juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai,
kila chenye mwili na pumzi ya uhai kitaharibiwa.
kisiwepo chini ya mbingu.
Ndio.
Kila kilichoko duniani kitakufa.
Kitakufa kilicho hai, kila kilicho duniani kitakufa. Hilo lilikuwa ni tangazo sio zuri, lakini anaeleza kwa nini anafanya vile. Dunia ilijazwa dhuluma, kwa hivyo nitafuta kila kilicho hai juu ya nchi, nitaharibu, na ataharibu kwa kuleta gharika. Soma aya 8 na aya 9.
Unasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Ndio. Nuhu akapata nini?
Neema machoni pa Bwana.
Neema machoni pa nani?
Pa Bwana.
Machoni pa nani?
Pa Bwana.
Alipata neema. Aha.
9 anasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
9. Ndio.
Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Mtu wa haki, Kwenye kizazi chake alikuwa nani yeye?
Mkamilifu.
Mkamilifu.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu Alikwenda pamoja na nani? Unajua ndio hiyo lugha inayotajwa kwa Enoki yule mtu wa saba. Biblia inaeleza Enoch alienda pamoja na Mungu kwenye ile sura ya 5 ya Mwanzo. Sasa unajua Biblia ikisema akaenda pamoja na Mungu, anaeleza walivyosafiri na yeye. Ilikuwa ni mahusiano ya maisha yao yote, asubuhi, mchana, jioni, usiku, wakati giza lipo, wakati kuna mwanga. Nuhu alikwenda pamoja na nani? Kwa hivyo kinachozungumzwa Nuhu, sifa inayosemwa ya kwanza, alikuwa mwenye haki. Ukizungumzia mwenye haki, unazungumzia haki inapatikana mbele ya sheria. Kwa hiyo anakueleza hivi, kwa sheria ya Mungu alikuwa mwenye haki. Mbili, alikuwa mkamilifu mbele zake. Na hiyo yote anaeleza hivi, nini kilimfanya awe hivyo? Alipata neema. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio ile unaisoma kwenye ile Tito. Hebu naenda kwenye Tito msomaji, ile Tito sura ya 2 na ile aya mstari wa 11.
Anasema
Mstari wa 11 anasema,
maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Imefunuliwa.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Neema inatufundisha kukataa nini?
Ubaya.
Ubaya.
Na tamaa za kidunia.
Na tamaa za kidunia.
Tupate kuishi kwa kiasi.
Kiasi.
Na haki.
Na haki.
Na utauwa.
Na utauwa.
Katika ulimwengu huu
Katika ulimwengu wa sasa. Sasa Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema. Ndivyo tuliposoma ile kwenye kitabu cha Mwanzo 6 ile aya 8 kwamba lakini Nuhu akapata nini?
Neema.
Neema. Na kama alipata neema ikamfundisha moja,
kukataa ubaya,
kukataa ubaya; mbili, tamaa za kidunia kuzikataa; tatu, akaishi kwa kiasi; nne, akaishi kwa haki; tano, na utauwa katika ulimwengu wa juzi, katika ulimwengu wa juzi wa sasa.
tamaa za kidunia, kuishi kwa kiasi, na haki, utauwa, katika ulimwengu wa sasa, katika ulimwengu
Siku hizi mimi ninashangaa Pastor Shashi, eti siku hizi watu wanafundisha neema alafu wanaishi kwenye dhambi. Hiyo mimi wanasema ni neema ya wahubiri. Ngoja tuwaachie wahubiri na neema yao, kwa sababu neema ya Mungu inayookoa watu wangapi? Wote. Inapokuja kwa mwanadamu inawafundisha kukataa dhambi, inawafundisha kuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Ndivyo Biblia inavyoeleza hiyo neema. Ukisikia Nuhu akapata neema, maana yake aliruhusu akafundishwa tabia ya muumbaji wake. Kwa hiyo unaposoma ile Warumi sura ya 5 na ile aya ya 20, anaposema ya kwamba dhambi ilipokuwa nyingi, hebu soma msomaji katika Warumi sura ya 5 na ile aya ya 20. Soma Warumi 5 ile aya ya 20.
Anasema lakini sheria iliingia, ili kosa lile kubwa sana,
Anasema sheria iliingia kosa likawa kubwa sana, dhambi ilipozidi,
na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi,
neema ikawa nyingi zaidi,
ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Bwana Yesu Kristo Bwana wetu.
Aha. Naam. Dhambi ilipozidi, neema ikafanyaje zaidi? Ikawa nyingi zaidi. Sasa unajua mara nyingi watu wakisoma pale, neema ya Mungu ni kubwa sana kwangu. Kwa hivyo anataka kusema nini huyu?
Sikiliza Biblia inaposema, yaani dhambi inapokuwa nyingi, neema inakuwa zaidi ya dhambi. Na kama neema inakuwa zaidi ya dhambi, maana yake huyo mtu anapata ushindi dhidi ya dhambi.
Amina.
Yaani ushahidi ya kwamba neema ni nyingi kwangu ni huu: Mungu amemsaidia kushinda dhambi. Walioshinda dhambi ndio ambao neema ya Mungu ni nyingi juu yao.
Amina.
Lakini mtu akisema ana neema nyingi sana, anasema ana neema nyingi sana, halafu anaishi maisha ya dhambi, huyo hana neema hata punje, kwa sababu dhambi ikiwa nyingi, neema ina overtake. Neema iki overtake, manake huyu mtu anapata uwezo wa kushinda maisha ya dhambi. Na ndio maana kwenye Warumi sura ya 6, hebu soma ile mstari wa kwanza. Warumi sura ya 6 ile mstari wa kwanza, TUSIIKOSE SAFINA. Hebu soma.
Anasema, tuseme nini basi?
Ndio.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Aha.
Hasha.
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi,
Sisi tuliokufa dhidi ya dhambi,
tutaishije tena katika dhambi?
Tunaishije sisi tena katika dhambi? Yaani hakuna uhusiano na mtu ambaye ana neema ya Mungu. Neema inaua maisha yake ya dhambi. Paulo anasema hivi, tuishi kweli kwenye dhambi ili neema iwe nyingi? Maana alijua kuna watu hawataelewa kauli yake ya Warumi 5:20 kwamba dhambi ilipoongezeka neema ikawa nyingi zaidi. Na alijua kuna watu watasema tuendelee ndani ya neema ili dhambi, tuendelee ndani ya dhambi ili neema iwe nyingi. Paulo alijua watu wataelewa vibaya, akasema unasemaje? Hatuwezi kudumu katika dhambi wakati tulikufa. Hiyo neema inaua maisha ya dhambi maishani. Ninalieleza hili kwamba lakini Nuhu akapata neema. Neema haijaanza wakati wa Agano Jipya. Hakuna hata mmoja aliyeokolewa Agano la Kale pasipo neema, kwa sababu neema ndio inayofundisha wanaoamini kusema hapana kwa dhambi na ndio kwa utakatifu. Ni neema inayofundisha. Tukiikosa neema, tumekosa tabia ya Mungu. Tukiipata neema, tunayo tabia ya Bwana. Na hivyo ili niweze kusema hapana kwenye uovu ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hivyo nitafuta kile chenye mwili, nitafuta, lakini Nuhu akapata neema. Na hajaipata hivyo, anasema alikuwa mkamilifu. Lakini pia anasema neema ilimfanyaje? Neema ikamfanya yeye awe wa haki. Kwenye Waebrania sura ya 11, kwenye kile kitabu kina orodha, toa orodha ya watu waliofundishwa na neema. Kwenye Waebrania sura ya 11 na ile aya ya 7. Sikiliza uone vile Nuhu alichofanya yeye. Soma neema ilichombidisha maishani mwake.
Anasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu,
Anasema akisha kuonywa na Mungu
katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
alikuwa hajayaona bado mambo ya gharika.
kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake,
Alikuwa ni mcha Mungu, aliunda safina, alikuwa aiokoe nyumba yake,
na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
ndio akapata urithi kwa kupatikana kwa imani. Aliunda safina aiokoe wapi? Alijenga safina aokoe nini? Aokoe nini kanisa? Nyumba yake. Alijenga safina aokoe nyumba yake. Mimi niliposoma hii aya nilistuka. Unajua, kule kwenye kitabu cha Mwanzo huwezi kuona ajenda eti alijenga safina ili aokoe nyumba yake. Unaona anahubiri, unaona anafanya hiki, anawaambia watu sikose safina. Kumbe ajenda yake kubwa ilikuwa ni familia yake. Hata hili kanisa hili linalojengwa hili nyumbani na hapa, wewe niwaambie siri ya pekee. Mtu yeyote anayejitoa kwa kazi hii, ninaomba sikiliza, fanya hivyo kwa sababu unaokoa familia yako. Unasikia ninachokieleza?
Utakata tamaa ukidhani unaokoa watu wa Mzumbe wapate sehemu ya ibada. Hapana. Nuhu alijenga safina, alitoa hela kwa ajili ya miti. Na unajua pale ameeleza aina ya miti iliyotumika kwa mbao kwa safina. Akatoa hela, wakanunua lami, usafirishaji, na akalipa mpaka na mafundi. Kumbe wakati anafanya hivyo huku anahubiri, ilikuwa aokoe nyumba yake. Ukiona katika utumishi unaofanya na kujitoa kwako unataka kutiwa kuafifishwa na baadhi ya watu, kwa mfano ukasikia mbona ninafanya 1 2 3, fulani yeye hafanyi, huyu na huyu hafanyi. Sikiliza kile ambacho Nuhu ilikuwa akili yake ya hali ya juu. Yeye alijenga safina na ajenda yake ni hii, anaokoa nyumba yake. Iliokolewa ama haikuokolewa? Nauliza, iliokolewa ama haikuokolewa?
Iliokolewa.
Iliokolewa. Na mimi ninaombea wote wanaofanya kazi ya Mungu katika kujitoa kwao kwa nia njema, Mungu awajalie kuweka uzito kwa ajili ya familia zenu. Kuna mahusiano makubwa sana ya kutumika na kuokolewa. Nitakuja kueleza kidogo, subiri tu, tutakuja kuieleza. Kuna mahusiano makubwa mno. Kwa nini Mungu anampa kazi hiyo wakati angeweza kutamka safina ikawepo? Tutakuja kuieleza vizuri, sikiliza. Kwa hivyo ndicho alichofanya yule mzee, aliunda safina aweze kuokoa nyumba yake. Kila unalolifanya kwa mambo ya utume, kwa kazi ya Bwana, badilisha uelewa, uwe unafanya hivyo kwa ajili ya familia yako. Na ndio maana ukishajua hivyo hautakatishwa tamaa na chochote, kwa sababu hiyo ni juhudi ya kuokoa familia yako. Na Biblia inaeleza ile safina ilijengwa urefu wake mikono 300, upana wake mikono 50, kwenda juu mikono 30. Ili tuweze kujua angalau, ukiangalia zile mikono 300 ni urefu wa kiwanja cha mpira kizima na nusu ya kiwanja cha mpira. Huo ndio urefu wa mikono 300. Na nikitumia hizo vipimo hivyo utakuja kuelewa. Uone, usifikiri ilikuwa kama jengo hili. Hapana. Chukua urefu wa kiwanja cha mpira halafu uongeze na nusu ya urefu wa kiwanja cha mpira, ndio urefu wa mikono 300. Kwenda juu mikono 30, ambayo ukibadilisha kwenye vipimo ilikuwa ni ndefu zaidi ya jengo la orofa 4. Bahati nzuri Morogoro kuna majengo yenye orofa. Kwa hiyo orofa 4 ndio unazungumzia safina. Na mimi sijui, nafikiri hata kwenye kina pale kutoka hapa, kwa sababu ilikuwa ni hiyo ni level ya kawaida ya urefu wa safina, kimo chake. Na ukipiga ile mahesabu katika upande wa physics, una semitera inachoweza kujaza tani zake mule ndani ya safina, una semitera 450 ujazo wake. Unaweza ukaangalia kwa nini twiga waliingia, tembo wanaingia, nani wanaingia. Kwa hiyo haikuwa kitu cha kawaida. Wakati mwingine mimi huwa ninapata shida naposikia mtu anaona hili jengo ni kubwa sana, hili namna gani. Lakini niwaambie kitu cha pekee ya kwamba mimi nilishangaa. Mungu anasema hivi, jenga safina kwenda juu mikono kadhaa, urefu mikono kadhaa, upana mikono kadhaa, tumia mti wa mvinje, halafu usitumie chochote, weka lami ndani na nje. Halafu Mungu haleti bajeti, haleti lami, haleti mbao, halipi mafundi. Nilikuwa najiuliza ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu anajua uhusiano katika kuitikia na utekelezaji vinavyohusiana na kuamini na kumtii yeye. Kwa hiyo alileta tu vipimo, akaweka na aina ya matirio ya kutumika, halafu akaacha wao waingie kwenye mfuko. Jambo la kwanza liko hivi, Ni vigumu mno mtu kuitikia kile ambacho hakukifanyia kazi. Nisikilize vizuri. Utakuwa na uchungu wa kitu chochote kikiharibika ikiwa uliwekeza. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Kama uliwekeza kinanda kikanunuliwa, kikiharibika utaumia. Uliwekeza kwenye kiti kikaharibika, kitagusa maisha yako. Kwa sababu Yesu alisema pale hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake unafanyaje? Unakuwa. Kwenye ile Mathayo 6 aya 19 hadi 21. Anasema wekeni hazina zenu juu mbinguni, maana kule hazina ziliko ndiko na moyo uliko. Yesu anachosema ni kwamba huwezi tenganisha moyo na hazina. Hajawahi tokea bingwa wa kutenganisha moyo na hazina. Moyo uko hivi, pale moyo uliko ndiko na mali huwa inaenda. Pale ambako ndiko hasa moyo wako huko ndipo manunuzi yataenda. Kule ambako moyo wako huko ndiko muda wako utaenda. Kule ambako moyo wako huko ndiko mali yako itaenda. Na ndiyo maana Mungu anayejua sayansi ya utendaji wa moyo pamoja na kuokolewa, neno lake linasema hivi, kule moyo uliko ndiko hazina iliko. Unataka kujua moyo wa mtu uko wapi? Nenda uone anakopeleka hela. Basi. Basi. Ndio maana wanawaambia washabiki wa mpira, hata mshabiki wa mpira nao ni hazina. Huwezi ukalipa hela ukaenda kama moyo hauko huko. Uzuri ninyi hamuendaki. Huwezi. Unawezaje kutoa hela unaingia? Hela zinafuataga moyo. Nimesema sio ninyi, mbona mmenyamaza sasa? Hela zinaenda kule moyo uliko. The resources you spend, the time you spend. Yani ile muda unaotumia, hela unapotumia na marafiki unao hang around. Yani maana yake ni kwamba moyo uko hapo, na pale moyo uliko uta draw attention ya mali, draw attention ya muda, draw ya hiki na kile. Wala mtu usije akasema mimi ni mshabiki wa kawaida. Usidanganyike. Moyo unasema hivi, wewe sio mshabiki wa kawaida. Na ukitaka kujua sio wa kawaida, muda unaotumia halafu na hela. Talent plus time is equal to money. Ujuzi ulio nao na muda, kwa sababu uko hai, ukivitumia vinakuletea fedha. Na Mungu alisema utakula kwa jasho. Maana yake kufanya kazi, huwezi kufanya kazi kama huna talent, na huwezi kufanya kazi kama huna time. Ndio maana ukishakufa wazungu wanasema the late, maana yake umechelewa, hauna muda. Kwa hiyo unakuta muda jumulisha talanta ulizo nazo, ukizicombine unaleta fedha, na hiyo unachotumika hicho ndipo unaishi. Utakula kwa jasho, tunakula ili tuishi. Kwa hiyo ikiwa talent plus time is equal to money and talent plus time is equal to life, so money is equal to life. Mtu akikupa 5,000 usiione ni ndogo, amekupa sehemu ya maisha yake. Usipofikiri hivyo utaona ni mzaha. Akikupa hela amekupa sehemu ya maisha yake. Halo, mnanisikia vizuri? Na ndicho maana unaeleza pale. Kwa hiyo ndio unasikia time is money. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwa sababu hiyo. Ndio maana amesema kwa Tesalonika, asiyefanya kazi asile, kwa sababu anakulaje na hafanyi kazi? Kwa hiyo akishafanya kazi ana produce, akiproduce ana haki ya kwenda mezani. Kama hawezi produce, amepoteza sifa za kwenda mezani. Ndicho anachokieleza pale.
Kwa hiyo ndio unaona anachokieleza hapo, anaeleza kila ambacho Mungu alifanya. Kwa hiyo semitera 450 kwa tani zake, safina calculation za kifizikia inabeba shehena ya semitera 450. Semitera moja ina tani ngapi? Achana nayo, sio lazima ujue sahihi. Unajua gari ya tani 3.5 hii tunayoingia hii, uje ufanye mahesabu na wewe umalizie, waulizie semitera inabeba tani ngapi, halafu uzidishe mara 450 ndio uone safina inaweza ilibeba tani ngapi. Na Biblia inaeleza ya kwamba ile safina ilielea juu kwa sababu jamna Mungu alivyofanya, kwa sababu wajenzi walikuwa ni wa kawaida matches, but the designer was God himself. Na ndio maana uigaji mwingi unaotengeneza meli, ukiangalia walivyofuata vipimo wanavyovifanya, nendo uangalie hata wanaoziita leo ni meli kubwa sana, wamejifunza kwa master designer, na ndio inaelea na vitu vyote ndani yake. Kwa hivyo Biblia inaeleza ya kwamba hiyo ndiyo safina iliyojengwa na Mungu akamwambia ijenge. Kwa nini? Kwa nini anaenda kufuta? Biblia inaeleza ya kwamba mambo yafuatayo. Nenda rudi tena wa kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6, alafu usome ile aya ya 5, kisha uruke usome aya ya 11 na 12. Kwa nini anaenda kufuta kila chenye mwili?
Mwanzo 6:5 anasema
6:5, alafu mstari wa 11 na 12.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu.
Makubwa duniani, kila kusudi analowaza ni baya tu siku zote.
Mstari wa 10.
Mstari wa 11.
Nuhu, mstari wa 11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu,
Dunia iliharibika mbele za Mungu,
dunia ikajaa dhuluma.
ikajaa dhuluma,
Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
imeharibika, imeharibu njia yake, dunia ikaharibika. Na lile neno la Kiebrania kuharibika linamaanisha hivi: moja, ikaoza. Ikaoza. Mbili, ikawa uchafu, takataka, waste. Nasema decay ikawa waste, ndio anavyoieleza namna ile, ikawa uchafu, dunia ikawa takataka, dunia ikaoza. Ndio neno la Kiebrania. Na ikaoza namna hiyo, ikaharibika. Na ile neno lasema ikajazwa dhuluma, anaeleza ya kwamba ikawa haina haki, yaani matendo yote yasiyo na kuzingatia sheria yakaondolewa. Dhuluma ikaingia, maana yake ikawa uonevu, kila aliye mnyonge alionewa, rushwa ikaingia nafasi yake, watu waliokuwa nacho wakanyanyasa wasiokuwa nacho. Hayo ndiyo maisha yaliyofanyika. Na pia anasema ikaharibika, ikajazwa dhuluma. Hiyo kwa hiyo matendo yote ya sheria yalitupwa nje, maisha yakawa kama ya porini, ya wanyama walioko porini. Hakuna anayewasemea wasio na mbio, hakuna anayewasemea wasio na meno na makucha, hakuna anayewasemea wasio na pembe. Kwa hivyo yakawa ndio maisha ya wakati wa Nuhu. Biblia inasema Nuhu alikuwa mwenye haki katika kizazi chake, ndani ya kipindi ambacho imeharibika. Jambo la tatu, jambo la pili, soma mstari wa pili, Mwanzo sura ya 6. Biblia inaeleza nini pale?
Anasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Inasema wana wa Mungu kwamba ni wazuri, wakajitwalia walivyoona. Hapa ukienda tu unaona ni kitu gani kinafanyika pale, lakini Yesu aliandika jambo hili akatueleza. Na unajua Yesu amefanya summary ya jambo hili. Nenda kwenye ile Mathayo sura ile ya 24, alafu usome 37 aya mpaka 39, uangalie Yesu anavyoielezea ile sifa ya uozo wa maadili wakati wa Nuhu. Hebu soma katika Mathayo 24 na ile aya ya 37 na hadi 39.
Anasema Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Anasema Siku za Nuhu, kuja kwake Yesu mwenyewe.
Kwa kuwa
Ndio
kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika,
zilikuwa kabla ya gharika hizo siku walikuwaje?
watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, wanaoa na kuolewa, wasitambue, gharika ikaja ikawachukua wote. Sasa unajua ukisoma hapo unaweza ukasema kwani kula ni shida? Kunywa ni tatizo gani? Kwani kuoa ni shida? Kwani kuolewa ni shida? Yesu anachosema anaeleza hivi, ukisikia Biblia inasema na tule na tunywe, unajua hiyo ni neno ambalo limetajwa mara kadhaa kwenye Biblia. Wakati Paulo anaandikia Wakorinto kwenye Wakorinto sura kwa waraka wa kwanza Wakorinto 15 sura, alafu ile aya 32 anasema ikiwa nilipambana na hayawani kule Efeso, inanifaidia nini ikiwa wafu hawafufuliwi? Na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Ukisikia Biblia inasema kula na kunywa, anakueleza hivi, ulafi na ulevi. Unajua ulafi na ulevi ni kitu kikubwa sana, na Yesu anasema ndizo dhambi zilizochafua dunia ya wakati wa Nuhu. Moja, ulafi. Mbili, dhambi inatajwa walikuwa wanakula, maana yake wanafanyaje hao? Ukisikia kula kunatajwa wanasema nini? Ulafi. Walikuwa wanakunywa, maana yake ulevi.
Ulevi.
Kwa hiyo dhambi za ulevi, ukigeuka kushoto kuna baa, ukigeuka kulia kuna baa, ukigeuka hivi safi. Yaani pombe sio ambacho kinafanyika tu sasa hivi. Yaani Yesu anasema ulafi na ulevi ni dhambi zilizoingia wakati ule na gharika ikaja. Na Yesu anasema anapokuja hawezi kuja kama ulafi na ulevi haviwezi kupaa kwenye kilele. Tawaeleza ni kwa nini. Taeleza ni kwa nini. Uone kuna kitu gani kinazungumzwa pale. Jambo la pili ambalo anataja ni pea. Unajua Yesu anataja katika ile pea, anasema wakioa na kuolewa. Ukisikia Biblia inaelezea namna hiyo, walioa na kuolewa, anakurudisha kwenye mwanzo, wakaoana walivyoona wao. Nenda Warumi. Warumi sura ya kwanza, alafu usome sura ya kwanza aya 20 mpaka aya 28. Hebu soma tu kwa haraka watu wasikie anavyoelezea Paulo alipokuwa anaandika kwa Wakristo kule Rumi. Anaileta ile taswira ambayo Yesu alieleza walivyokuwa wanaoa na kuolewa. Angalia anasomaje hapa.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa umilele na uungu wake, hata wasio na udhuru.
Yanaonekana kwa kazi zake, yani ndio hawana udhuru,
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
hawakumshukuru wala kumtukuza. Katika uzushi, mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
Aha, wakawa pumbavu. Ndio. Aha, ndio.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Mungu aliruhusu tamaa za mioyo yao, wakafata uchafu,
waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
miili yao ikavunjiwa heshima na adabu.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Wakaona Mungu ni mwongo, wao ni wa kweli.
wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele.
Wakaingia kwenye ibada ya sanamu.
Badala ya Muumba aliyehimidiwa milele.
Ndio hivyo
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
imerudiwa tena, akawaacha wafuate tamaa zao.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Wanawake wakabadilisha matumizi ya asili.
kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ndio
Wanaume nao vivyo hivyo
wanaume nao vivyo hivyo,
waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
wakaacha wake, wakawa mashoga. Ndio, ndio,
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Kwa sababu walimkataa Mungu makusudi kwenye uelewa wao.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Mara ya tatu inatajwa, aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
wayafanye yasiyowapasa.
wakafanya yasiyopasa. Sasa unajua Biblia inaeleza vizuri. Hii mnayosikia miaka hii hivi karibuni eti wanapropagate habari ya ushoga, lesbian, ile LGBTQ hizo unazozitaja hizo, transgender, sijui kitu gani hivyo. Huu ujinga wote unaopigwa upatu leo katika dunia hii, unaposikia Yesu anashaeleza hawezi kuja mpaka dunia ifanane na wakati wa Nuhu. Eti leo wanasema ni haki ya mwanadamu. Mbwa angesema naye angeuliza. Sema kwa kuwa azungumzi. Hajawahi ona. Walipomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha akili zao zikatiwa giza, wakafanya yasiyowapasa. Unajua haieleweki leo. Yaani unashindwa hata kuelewa eti mwanamume na mwanamume, mwingine ni mke, mwingine ni mume. Haieleweki. Na ni mtu amesoma kabisa, ana degree. Na ameaminiwa eti ni kiongozi kwa jamii. Hii dunia ina ukichaa. Ni ukichaa wa hali ya juu. Na itaendelea kule. Bwana niwaambie kitu ya kwamba hivyo vitu havitashuka chini. Kwa sababu Yesu anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa nani? Wa Adamu. Na Yesu ametueleza ukweli. Ukiona hiyo bendera ya ushoga, bendera ya usagaji, bendera ya transgender, bendera na aina zote za mahusiano, lile neno linalotajwa pale linamaanisha mambo yafuatayo: matumizi yasiyo ya asili, mwanamke kwa mwanamke, mwanamume kwa mwanamume, mwanadamu kwa mnyama, mnyama kwa mwanadamu, mtu na ndugu wa karibu. Yaani yote ile neno linamaanisha uchafu wote, aina yoyote ya ngono chafu inaweza kusema. Biblia inaeleza hivi, Yesu hawezi kuja mpaka hayo yaende juu. Na Biblia haijawahi sema uongo. Haijawahi. Haijawahi. Kwa lugha nyingine ni kwamba hatuko mbali, kwa sababu kile Yesu alisema ndicho leo kinatoa moyo, na mabunge ya taifa mbalimbali ya ulimwengu yanapiga kura habari hizo kwa tiketi ya haki za binadamu. Walipomkataa Mungu, akili zao zenye ujinga zikatiwa giza, aliwaacha. Kwa hiyo Yesu anaposema walikuwa wakioa na kuolewa, analeta ngono zote chafu zilifanyika wakati wa Nuhu. Ukizungumza Biblia inaeleza ya kwamba yule mzee alikuwa mkamilifu, alikuwa wa haki, alipata neema, akamtembea na Mungu na familia yake. Ina maana wewe na mimi leo hatuna udhuru wa kuishi maisha matakatifu na familia zetu. Biblia inasema kwa yeye na familia yake na mke wake na watoto wake watatu na vijana wake. Na unajua wakati Biblia inaeleza vizuri Nuhu wakati anatoka ndani ya safina, kijana wake Shem alikuwa na miaka 100. Naomba nisikize vizuri, baada ya miaka 2 kutoka ndani ya safina, ina maana waliingia ndani ya safina wanawake tayari, Biblia inaeleza hivyo, na ni watu wazima na wanaishi na watu ambao ni wahuni, ni wa lesbian, ni hawa ni homosexuality, ni hawa wenye mahusiano yasiyojali, huyu ni shangazi, huyu ni dada, huyu ni nani. Ndoa ikawa chafu kama wanyama wa porini. Lakini wale vijana watatu waliooa wake zao ndani ya familia ile waliishi kinyume na upepo wa uovu. Vijana nisikilizeni, na watu tulioko hapa, hatuna udhuru leo. Ikiwa Nuhu na vijana wake na wake zake na mke wake waliingia ndani ya safina, hatuna udhuru. Na Biblia inaeleza kitendo cha Nuhu na familia yake kuingia kwenye safina ilikuwa ni kwamba hata wao wangeweza kuingia. Nisikilize, ikiwa wewe ni mwanaume uko hapa, ikiwa kuna mwanaume yeyote ambaye ni mwaminifu katika kizazi hiki, maana yake hata wewe mwanaume unaweza kuwa mwaminifu. Kama hapa Morogoro kuna waaminifu, hautakuwa na udhuru. Kama hapa Mzumbe University kuna mwanatukasa mwaminifu, sikiliza, hata utakasirika, hata umkasirikie, umtukane, ila ni hivi, maisha yake yanakueleza hivi, Hautakuwa na udhuru ikiwa yeye pale pale chuoni, pale pale prepu, pale pale na vijana amebaki mwaminifu, hautakwepa. Pastor Shashi, mimi huwa nasikia watu wanasema wanaume sio waaminifu. Hao ni wale walioolewa. Kabla hata sijawakubalia huwa najiuliza, yeye amewajua ameishi na wanaume wangapi? Yaani wewe kweli ututaje wote wanaume sio waaminifu? Hivi tuseme tu kweli, umelala na sisi sote? Unajua saa nyingine mnatunenea tu vibaya. Mnisikize tu vizuri. Kama sio tunenea vibaya ni nini? Hivi unaposema wanaume sio waaminifu, kuanzia wa Dodoma wote wa hapa peleka mpaka Singida, kweli jamani umetupima wote? Ila ninachoelewa ni kwamba unajaribu kueleza wanaume wawili unaowafahamu. Wa kwanza ni baba yako, maana ulikuwa naye nyumbani, uliona vituko vyake, hata mama yako alikuwa analalamika, unaona. Kwa hiyo mwanaume wa kwanza ambaye si mwaminifu baba yako, hilo hatutakukatalia, maana unamfahamu. Mwanaume wa pili ambaye si mwaminifu itakuwa yule uliye naye kama mume. Maana ingelikuwa katika hao wawili yupo mwaminifu, tungelisikia ukiwaambia hao ya kwamba ni kweli wako ambao sio waaminifu, ila kuna waaminifu. Kwa hiyo sio mpaka uwaambie baba yangu ni mwaminifu, sio mpaka uwaambie mume wangu ni mwaminifu, lakini hauwezi ukasema tu wote, kwa sababu unajua wawili, unajua baba yako na unajua mume wako. Wewe ukisikia mwanamke anakuambia hivyo, hajakutajia tu, ila anachokueleza ni kwamba mume wangu si mwaminifu. Wewe usimuulize wa wapi, anakuambia wa kwake. Na ni sawa mwanamume naye akisema wanawake hawa, wanawake sio waaminifu, anajua mama yake. Halafu na mwingine aliye naye ni huyo mke wake. Maana hajaoa wanawake wote Morogoro. Anawasemeaje? Kwa hiyo ndicho kinachoelezwa pale. Ikiwa kuna watu waaminifu Mzumbe, kuna waaminifu Morogoro, kuna waaminifu Dar es Salaam, hii ina maana hata wale wanaokaa Morogoro, wanaokaa Mzumbe, wanaokaa Dar es Salaam hawawezi kusema haiwezekani kutembea na Mungu, kwa sababu huyo huyo Mungu anayemwezesha huyu ndiye ambaye angeweza kuniwezesha na mimi. Kwa hiyo ina maana ninakosa udhuru ikiwa kuna watu waaminifu wanaoishi maisha waaminifu wanashtaki maisha yangu machafu, kwamba Mungu kama anaweza kumsaidia huyu, maana yake nikikubali anaweza kunisaidia na mimi. Hii ndio jambo ambalo linaelezwa kwenye Waebrania 11 aya 7 kwamba akahukumu dunia, akaihukumu dunia wakati wake, kwamba ikiwa familia yake iliingia, maana yake hata familia wengine nao wangeliweza. Kwa hiyo maandiko yanaeleza ya kwamba dunia hiyo ilikuwa na maisha yote hayo machafu na wakafanya hayo yote, na Yesu anasema kama ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mara ya pili. Na sisi wewe tuko hapa tunashuhudia hayo yote yakiendelea, na ni ushahidi Yesu amekaribia. Tuna ushahidi huo, alichosema Yesu ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa. Tuna ushahidi ya kwamba Yesu amekaribia. Na ukiziangalia zile dhambi zinazotajwa, kula na kunywa pamoja na ngono chafu za aina zote, zinazunguka maeneo makuu mawili peke yake. Naomba unisikilize vizuri. Ni dhambi zinazoapili, zinazotoa wito kwenye mwili, zinaapili kwenye physical nature of us. Sikiliza vizuri, dhambi ya ulafi na ulevi, dhambi ya zinaa, uasherati na uchafu wake ni dhambi za kimwili. Sasa hapa naomba unisikilize vizuri. Na hizi dhambi zina makundi makuu mangapi tu? Mangapi peke yake? Mawili. Moja, Ibilisi anagonga kwenye lile tunaita ni katika kula na kunywa ndipo tunaendelea kuishi. We survive because we eat and we drink. Hiyo ni basic need. Na Ibilisi anapavati hapo, anachafua kila ambacho kinafanya niendelee kuishi.
Ili mwili uendelee kuwa na nguvu, unahitaji kunywa maji, unahitaji kunywa sharubati, unahitaji kula matunda na chakula kilicho kizuri. So it is about survival. Kwa hiyo Ibilisi anajua kile ambacho kinafanya mtu aishi kinahusu kwenye mwili, na ni rahisi hapo ndipo ana trigger, na ndipo analeta ulafi, na ndipo analeta ulevi. The test of survival. Hiyo ni jambo la kwanza kubwa mno. La pili, kile ambacho kinahusu procreation, zaeni muongezeke, ambacho ni jambo linaonyesha uumbaji wa Mungu. Sisi sote hapa ni kwa sababu Mungu ameweka uwezo na ambao anaudhihirisha kwa wanadamu, kwa wazazi, kama hivyo kwa viumbe. Ni pale kwenye procreation ambayo ina attachment ya kimwili, pale ndipo anafanya iwe lust, iwe habari ya tamaa ya ngono. So the test of survival and procreation, hivi vyote vina apili kwenye flesh. Na sasa sikiliza, na ni dhambi zenye hizi kuu mbili ambazo ni mlango anaotumia Ibilisi, like a floodgate, ambao ndio Ibilisi anautumia kudestroy upstairs, kwenye reasoning, kwenye ubongo, kwenye uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi. Huwa Ibilisi anaoperate, ana touch the flesh ili akadestroy hapa kwenye akili, na akisha destroy kwenye akili, akili ikishatiwa ugiza, spiritual life inakuwa perverted. Angalia connection ya dhambi zinazogusa mwili ndizo zinaweza kugonga hodi kwenye akili, kwenye brain, kwenye mind, kwenye reasoning. Na ndio maana kwa nini shida ipo kubwa sana na haitapunguzwa ikiwa jamii tunayoishi nayo na mataifa haya wana propagate na kupromote habari ya vilevi kwa tiketi ya kwamba havina kileo, kisha wanakuambia kunywa kistaarabu. Mnanisikia nachozungumza hapa? The devil is aware, kwa sababu chochote kinachohusu kilevi na chochote kinachohusu ulafi kina destroy the mind. Na ndio maana awe ni hakimu, ndio maana awe ni advocate, ndio maana awe ni mhadhiri, ndio maana awe ni mchungaji, ndio maana awe ni wa serikali, hakuna mtu atabaki kwenye morality akawa na moral power ikiwa anashiriki ulevi na ulafi. Huwezi fanya reasoning. Hakunaga pombe inayoboresha afya, hakuna, haipo, haijawahi tokea aliko hiyo, haipo. Aliko ina nutrients. Na mimi nakueleza tu yule ambaye mara nyingi mpaka anasubiri viongozi wao wa kijamii wawaambie iko namna hii, na wengine mpaka wanapata washawasha. Ndio maana naambia vijana nyinyi ambao mna test kila kitu siku hizi, mna ile mnaitwa nini, energy nini ile hizo mnazokunywa hizo, na wamekuandikia pale nani alcoholic. Hivyo hujui sheria za kimataifa kuhusiana na alcohol zinakuwa stated in a nation husika, taifa husika. Ndio maana baadhi ya bidhaa katika nchi yetu vinapigwa marufuku, wakati baadhi ya nchi kwao vinaruhusiwa. Don't you know that? Nchi ya Kenya miraa ni kitu cha kawaida, Tanzania hairuhusiwi. Kila nchi ina viwango vya kuieleza jamii hii sawa na hii hapana. Ikiwa wewe utataka uongozwe na wanadamu halafu liposeme hii hamna namna yoyote, unaenda kuharibikiwa, kwa sababu chochote Yesu alisema, dhambi ya ulafi, dhambi ya ulevi, dhambi ya ngono chafu vitaenda kwenye mlingoti, na hivyo vyote vina destroy reasoning, moral power. Ngoja nikueleze inachofanyika kibiolojia, ngoja nikuonyeshe tu vizuri. Hivyo vitu vyote vina excite the body. Ngono inasisimua mwili. Nisikilize vizuri. Ulafi na ulevi vina excite the body. Na sasa angalia biolojia yake jinsi ilivyo. Chochote kinachosisimua mwili Kinaathiri reasoning. Yaani huu mwili ukichangamka, mnanisikia watu wa Mungu? Mwili unapochangamka unaathiri kufikiri vizuri. Ulipochangamka wakati wa Herode, alisema hata nusu nitakupa ya ufalme. Nisikilize vizuri kitu hiki. Na ndio maana hizo zote emotions ziko kwenye upande wa excitement. Ndio maana mtu akifurahi, sikiliza, kwamba ni kitu chochote, hizo feelings zote. Ndio maana ukifurahi sana, slow down ni kufanya maamuzi. Unaweza ukasema tutakula mwezi mzima ugali kuku. Nisikilize vizuri. Watu wanajiuliza kwa nini mtu akifurahishwa, huwa wanasikiliza wale wanaosema unajua kama ni mke na mume mfurahisha alafu uchomeke agenda. Ninaelewa saikolojia yake. Mtu akishafurahi extra happy, huwa kuna changamoto ya kufanya reasoning nzuri. Anaweza akakwambia tunahamia Dar es Salaam mwezi ujao. Yaani ni ulevi mwingine wa hali ya juu, extra happiness. Kwa sababu ile happiness inayokwenda juu ile ni ile ile ina zile hormones zinapokuja, zinapomwagika zina excite the body. Na when the body is excited, enfeebles the brain kwenye upande wa mind. Kwa hiyo brain inakuwa inachanganyikiwa. Inapochanganyikiwa inashindwa kufanya maamuzi sahihi. Na ndiyo sayansi ya shetani. Akifaulu kupiga jeki mwili, ameingia kwenye kiti cha enzi kwenye mind. Na akishaingia kwenye kiti cha enzi, maamuzi yangu yanakuwa distorted, maovu, na ni rahisi kuharibu uhusiano wangu na Mungu. Kwa hiyo Ibilisi anatumiaga vitu vinavyogusa mwili, visimue mwili, na anajua vinavyofanya kwenye brain ya mwanadamu upande wa kufanya maamuzi, na hivyo uchaguzi wangu unaathirika, ninajikuta nimefanya hicho nilichokifanya. Kwa hiyo katika mambo ya kiroho ninakuwa dhaifu, kwa sababu ubongo umepinduliwa unahusiana na maamuzi. Hii ndio sayansi ambayo Ibilisi ameitumia. Nenda uangalie safari ya wana wa Israeli, dhambi zote zilizofanya wakafia jangwani ni the test of survival. Mara hatuna maji, hatuna chakula, tunakumbuka matikiti maji na matango. The test of survival. Halafu ukitoka hapo unaingia bahari Peori, habari ya ngono ambao walikufa zaidi ya maelfu ya watu, wakati Kanaani wanaiona ndio ile pale. Na Ibilisi anajua hayo mambo, ameyatumia kwa ufanisi zaidi na ameangusha watu wakubwa mno katika historia ndani ya dunia hii. Wewe na mimi hatuwezi kuwa salama ikiwa hatuta take care, ikiwa hatutajali kile ambacho Mungu anatuonya. Watakula na kunywa, wataoa na kuolewa, watafanya hiki na kile. Ndio maana dhambi hizo za zinaa na dhambi zote za ulafi na ulevi, Ibilisi anajua hakuna atakayeshinda majaribu yake ikiwa hayo ni sehemu ya maisha yake. Kwa wakati Nuhu anasema usikose safina, watu walikuwa kwenye ulafi na ulevi. Kwa hiyo akili yao ya kufanya maamuzi ilikuwa haiwezi kuelewa. Na after tangu dunia imeumbwa ilikuwa ni takriban karibu miaka 2000 tangu dunia imeumbwa, na ndani ya kipindi hicho hawajawahi kuona mvua. Yaani Mungu alikuwa anaivisha mambo kwa kuleta umande tu wakati wa usiku. Hapakuwepo na mvua iliyokuwa inanyesha. Mungu alikuwa analeta tu umande wenyewe, nchi inaloa, mazao wanavuna. Hawajawahi kusikia mvua inakuja. Kwa hiyo wataalamu waliona hakuna kitu kama hicho, na hivyo wanashangaa, wakatiwa giza ufahamu wao walipomkataa Bwana. Na hivyo wakati wito unakuja, tusikose safina, wanaona kama huyu mzee amepagawa nini, amefanya kitu gani, namna gani? Lakini ndio hicho. Kwa nini walifika pale? Waliathiri uwezo wao wa kufikiri na mambo matakatifu yakakosa nafasi kwa sababu ya maisha ya ulevi, maisha ya nasa, maisha hayo ya zinaa yalipopanda kwenye akili zao ikaharibika kabisa. Na ndio maana Biblia inaeleza azinie na mwanamke anabaki na akili ngapi? Azinie na mwanamke amebaki na akili ngapi?
Hana akili.
Hana akili kabisa. Bado mnaamini hivyo huku? Bado mnaamini kwamba wazinzi hawana akili? Bado na ninyi mnaamini huku?
Hebu tuseme tu ukweli, bado mnaamini kwamba wazinzi hawana akili? Wamekataa. Hivi nawauliza hivi bado huku ninyi kuna watu bado wanaamini kwamba uzinaa inaharibu akili? Hii dunia zinaa ni kama samaki na maji. Yaani wazinzi ndio wastaarabu. Wazinzi ndio watu wenye heshima zao kwenye jamii. Ole wako umwambie wewe hauna akili, kichwa ni kopo, afadhali tungekula tikiti maji hicho kichwa tungepeleka kwenye sahani. Umwambie wewe hauna akili ni kopo kabisa, uone kama atakuelewa. Mtu amekula suti namna hii alafu anasema hana akili na anaweza kuvuka barabara asigongwe na gari. Wazinzi ndio wajanja hujawaiona. Lakini Biblia inasema hawana akili kwa sababu inaua kabisa. Hatuwezi kusimama katika maisha haya tukiendelea na hiki kinachotajwa. Kwa hiyo ndicho Biblia inachokieleza, ndio maana hawakuweza kusikia. Maandalizi yako na maandalizi yangu ya kuja kwa Yesu mara ya pili ni namna tunavyojali maonyo ya neno la Bwana. Tukipuuzia mioyo yetu itajifunga, masikio yatajaza nta, yataziba kabisa, tutasikia. Tutakuwa dhaifu tusioweza kupokea ukweli, kwa sababu Mungu yuwaja. Na Biblia inaeleza yaonapo hayo changamkeni, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Ndivyo ameandika kwenye Luka 21 ile aya 28. Myaonapo hayo changamkeni, wokovu wenu umekaribia. Na sasa hatuwezi kuchangamka ikiwa maisha hayo tutakuwa sehemu ya maisha hayo. Tunaishi kipindi cha kuchangamka, na kuchangamka ni kuinua nyuso zetu juu wapi? Mbinguni, kwa sababu ukombozi wetu umefanyaje? Umekaribia. Maana yale yaliyosema wakati wa Nuhu ndio yanafanyika leo kwenye sayari yetu. Ikiwa Nuhu alishinda, neema hiyo inaweza kutushindia na sisi.
Amen.
Inaweza kutushindia. Biblia inaeleza kwa nini Mungu alichagua safina. Sababu ya pili, ya kwanza ilikuwa ni hiyo, pale hazina ilipo ndiko na moyo unakuwa. Pale hazina iliko ndiko na moyo inakuwa. Na Mungu alijua hiyo sayansi kwa sababu ndiye ameumba mioyo yetu. Alijua huyu Nuhu hawezi kuingia ndani ya safina wakati mali imebaki nyumbani kwake. Kwa hiyo ilibidi mali yake itumike kwa kazi ya Bwana. Moyo wake, kwa sababu kwa kazi ya Bwana mali zitakuja pale. Na alipoambiwa Nuhu ingia ndani ya safina, ilikuwa ni rahisi yeye kuingia kwa sababu moyo wake uko kule. Ninyi mnaelewa kilichosababisha mke wa Lutu akabaki? Ni kwa sababu uwekezaji aliokuwa ameufanya katika nchi ile ya Sodoma na Gomora, kule Gomora, ni kwa sababu hasingeweza, maana hazina zake zimebaki Misri. Nisikie ndugu zangu wapendwa, ni vigumu mno kukimbia dunia hii ikiwa uwekezaji wetu uko bado Sodoma. Hii ni sayansi ya kwanza. Ya pili, kwa nini Mungu aliruhusu safina ijengwe wakati ana uwezo? Kama alipasua bahari ya Shamu, huku ni maji na huku maji, sasa angeweza kuruhusu mvua inanyesha mpaka inafunika milima, lakini ile familia ya Nuhu ameweka uzio, hakuna maji yanagusa. He was able to do that. But why? Why not? Why not? Kama anaweza kuzuia bahari ya Shamu, akazuia maji ya mfuriko wa mto Yordani, maji yanakwea juu huko nchi kavu. Hivi alishindwa nini kuleta mvua na ile sehemu ambayo Nuhu na familia yake wapo maji yasifike? Iko siri. Nisikize vizuri. Biblia inaeleza kwenye kile kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 3, anaeleza kile ambacho alifanya. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Anaeleza kile ambacho alifanya. Mungu alifanya hicho, na anaeleza alileta. Soma mstari wa 20 na mstari wa 21. Soma Petro ya kwanza sura ya 3 aya 20 na 21. God was doing something very strange. Ilikuwa ni kitu kipya kweli kwao, lakini alikuwa anawafundisha. Kuna kitu alichokuwa analenga. Petro ya kwanza ile sura ya 3 na ile aya 20 na 21. Hebu soma msomaji.
Anasema wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja,
watu hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa unangoja Siku za Nuhu, wakati inatengenezwa safina,
Za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache,
ndani yake wangapi?
wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji.
Wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji.
Mfano wa mambo hayo
Mfano wa jambo hilo ni ubatizo
ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi,
unaookoa pia ninyi siku hizi,
sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo.
sio uchafu wa mwili, dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwa Yesu Kristo. Ile connection ya kutengeneza safina, kwa nini Mungu aangamize ile sayari, aangamize wakazi wa kipindi kile kwa kuleta maji, wakati waliokataa kuingia walikuwa wameshindwa kutubu, walikuwa wameshindwa kuamini, walikuwa wameshindwa kuingia kwenye mpango wa Mungu wa ukombozi. It was about baptism. Ilikuwa ni ubatizo. Unajua Mungu alifundisha ubatizo kwa vielelezo vya ajabu sana. Ni mpaka tunapoingia Agano Jipya ndio tunajua kwa nini alileta gharika. Nuhu na familia yake walibatizwa. Na unajua sio tu wakati wa gharika. Niliposoma wakati bahari ya Shamu, Waisraeli wanapita ndani ya bahari ya Shamu kwa sababu ndio waliowaongoza wakapita pale, huku maji na huku maji, halafu wingu likiwa juu. Biblia inasema kwenye ile Wakorinto ya kwanza sura ya 10 na ile aya ya kwanza na ya pili. Hebu isome hiyo aya mpendwa.
Anasema
Wakorinto ya kwanza ile sura ya 10 aya ya kwanza na ya pili. Sikiliza kinachosemwa pale. Hata Wanaisraeli kwenye bahari ya Shamu, God was doing the same. Hebu soma msomaji, soma. Kwa maana
kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu
sipendi kose kusikia.
ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari,
Walikuwa chini ya wingu, wakapita bahari ya katikati ya bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa
walibatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika maji.
katika wingu na katika bahari.
Israeli walitoka nchi ya Misri, waliamini. Ndivyo tunavyosoma kwenye Yuda 1:5. Waliondoka kwa kuamini, wakachinja yule mnyama, wakachukua damu wakapaka kwenye miimo na vizingiti. Waliamini, lakini kuamini kwao Mungu akawapeleka kando ya bahari ya Shamu. Kulikuwa kuna njia ya kupita kando, lakini akawapitisha pale, wakabatizwa. Faith and baptism. Mungu amevitumia kuonyesha wameamini, na ameandika katika Yesu aliyefufuliwa. Ndio maana Paulo anaandika kwa Warumi sura ya 6 aya ya 3 mpaka ya 8 kwamba tulizikwa pamoja naye katika ubatizo na tukaungana naye tulipokuwa tunatoka tunaishi katika upya wa uzima. Akarudia kwenye Wakolosai 2 aya ya 12, maana tulizikwa pamoja naye katika ubatizo na katika ubatizo huo tulipokuwa tunatoka katika maji tunafufuka katika upya wa uzima. Kwa hiyo Mungu alifundisha wakati wa gharika, walikataa, kumbe walikataa siri ya ukombozi Yesu Kristo, ya kwamba huyu pekee ndiye atakayekuwa ukombozi wenu, na wote walioamini waliingia ndani ya safina. Mungu akaruhusu maji yalifunika. Kwa hiyo ilikuwa ikafunikwa hii dunia kwa mara nyingine. Mungu aliirudisha katika Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi yote ilikuwa ndani ya maji. Wakati anataka kuweka uhai, akatoa maji, akaitoa ndani ya maji, akayapandisha mengine juu, alafu mengine akasawazisha hapa, nchi kavu ikaonekana. Lakini Mungu alipoiumba ilikuwa ndani ya maji, na wakati wa gharika akairudisha tena, ikafunikwa yote na maji, na Nuhu akiwa ndani ya maji. Petro anazungumza hiyo hoja ya kwamba wokovu wao ilikuwa ni Yesu Kristo atakayekufa na kufufuka, na walioamini waliingia ndani ya safina. Mchana huu wa leo usiikose safina. Kuingia ndani ya safina ilikuwa ni itikio la hali ya juu lililoonekana kwa watu wale ni ujinga, ni kuchanganyikiwa, lakini ndio ilikuwa mpango wa Mungu wa kuokoa. Hata leo hajabadilisha, ametuita akituonya kwa dhambi za wakati wa gharika, na akatuambia Yesu, kesheni. Dhambi zile ambazo Ibilisi amezitumia zaidi ya mabomu ya nyuklia zinaapili kwenye fresh, ulafi, ulevi, Zinaa ni dhambi ambazo hakuna atakayeziruhusu na akamshinda shetani. Zinaua akili na uchaguzi wetu sahihi, na tukishaharibika hapa hatuwezi kumjua Yesu anachosema na sisi. Akatuambia mnapoona hayo changamkeni. Na kumbe walichopitia ilikuwa ni kielezo cha kifo cha Yesu. Mpaka dakika hii tunapobatizwa tunaungana na yeye. Mchana huu wa leo tusiikose safina. Tusiikose safina. Ikiwa ni ushahidi huo kwako na kwangu, na unaomba Mungu nisaidie nisikose safina, simama pamoja nami mchana wa leo kwamba Mungu nisaidie nisikose safina, na Yesu yuaja tena. Ni ombi lako la dhati, sikose safina, sikose safina. Uko wito mwingine mchana wa leo. Kuna watu katikati yetu ambao wanamshukuru Mungu kwa ujumbe huu. Walielewa lakini hawakuwa wamejua namna ile. Kuna vitu maishani mwao wanasema, Yesu, nahitaji kitu fulani urekebishe uhusiano wangu na wewe, kama Nuhu aliyekwenda pamoja na Mungu. Kuna vitu ambavyo unaomba Mungu nisaidie nitembee na wewe siku zangu zilizosalia. Hebu tembea tu uje hapa mbele. Pasa watakuwa hapa, lakini Yesu yuko hapa. Unataka upitie uzoefu kama wa Nuhu. Nuhu alikwenda na Mungu. Kuna vitu ambavyo unajua Mungu, naomba unisaidie vitu hivi ili nitembee na wewe kama Nuhu katikati ya kizazi cha leo. Maana uasi wa leo ndio ulikuwa uasi wakati wa Nuhu, lakini Nuhu alienda pamoja na Mungu. Unaombi kama hilo, tembea uje hapa mbele. Tembea tu uje hapa, tembea tu uje hapa, kwamba Mungu nisaidie hiki kitu, nisaidie jambo fulani hapa. Wewe tu ndio unalifahamu peke yako, lakini unataka Mungu akushindie jambo hilo, utembee pamoja na Mungu. Nuhu alipata neema. Mungu atujalie neema hiyo unapofanya hatua hii. Ikiwa kuna lolote wewe ndio unayejua ni jambo lipi ambalo kwa kweli unataka Yesu akufanyie, patie neema ya kuishi, utembee kama Nuhu. Tembea tu hapa. Ikiwa katikati yetu hapa mfano wa mambo hayo ndio ubatizo utokoao na sisi katika zama hizi. Ndivyo tulivyosoma kwenye Petro ya kwanza 3 aya 20 na 21. Na wewe unajua kabisa Mungu amesema na wewe, mfano wa ile gharika na safina, yeye aaminie na kubatizwa ataokoka. Tusikose safina. Ulikuwa ndio ujumbe kwa muda wa miaka 120 na ndio unaoendelea mpaka sasa katika vilele vya maisha yetu. Na Yesu yuaja tena. Mchungaji, katibu mkuu wa jimbo ataomba pia kwa ajili yetu, kwa ajili ya mambo haya mawili, kwamba Yesu anisaidie kama ilivyokuwa kwa Nuhu aliyekwenda pamoja na Mungu. Lakini la pili, anijalie kuchukua hatua hii muhimu ya ubatizo, maana gharika na safina ilikuwa ni ishara ya ubatizo. Kila mmoja ana masikio yake na akili zake zinaweza kufanya maamuzi. Habari njema ni hii, ni mapenzi ya Mungu kuchukua hatua kama hiyo. Kwa hiyo hatuna mashaka na utendaji kazi wa Mungu tunapomuitikia. Pasa, karibu.
Tunyenyekee kwa ajili ya ombi. Mungu wetu, tumesikia ujumbe kupitia mtumishi wako. Kisa cha gharika kimeturejesha katika ufahamu wetu juu ya neema yako na namna ambavyo neema inatusaidia kushinda kila aina ya dhuluma na kila dhambi ambazo zinatuzinga. Baba, asante kwa ajili ya Kristo ambaye kupitia yeye tunapata neema bure. Neema yako imehubiriwa siku ya leo, na tumeona namna ambavyo adui amekuwa akitushambulia.
Kupitia ulafi, kupitia ulevi, kupitia zinaa, uzinzi, ili kuharibu uwezo wetu wa kufikiri na hata kukujua wewe. Lakini kwa ajili ya Yesu Kristo umeweza kutushindia na kutupatia ujasiri wa kusonga mbele. Mchana wa leo tunaomba kwa kila mmoja aliyesimama na akiomba ushindi dhidi ya dhambi. Baba, tunaomba ukampatie ushindi huo. Tunaomba ukampatie utakaso. Tunaomba ukampatie kukujua wewe na wewe pekee. Tazama pia mbele yetu kuna ubatizo. Neno lako ambalo tumelisikia kupitia mtumishi wako limeelezea kisa cha safina na gharika. Na mahusiano haya yanaturejesha ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Na kila mmoja ambaye yuko hapa na amesikia sauti yako kupitia mtumishi wako huyu, Baba, amealika watu kwa ajili ya kuingia katika safina. Ubatizo upo mbele yetu, na yoyote ambaye ameamua kufungua moyo wake, tunaomba kwa namna ya pekee sana ukambariki. Mbariki na mpatie nafasi nyingine. Kuna nyakati watu wanakuwa na hofu, kuna nyakati watu wanaogopa kutoa maisha yao, lakini kwa sababu ujumbe umesikika na Mungu wetu, kupitia ubatizo watu wanaokolewa, okoa watu wako na uzidi kualika kwa ajili ya kumjua Kristo. Tunajua Kristo siku moja anakuja. Tuandae wote tuliosimama kwa ajili ya kukutana na Kristo, ukisamehe kila mmoja dhambi zake na ukimtakasa na kumwondolea kila aina ya udhalilifu. Baba, jina lako litukuzwe. Tutakuwa na mapumziko na baadaye tutarudi kwa mafundisho zaidi. Tunaomba wote uturejeshe salama na ukatupatie pumziko zuri zaidi na ushirika mwema. Tunaomba katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Mungu atujalie tusiikose.